Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Esma hapa.
Yep.
Esma bwana, kama tunavyofahamu kwamba wako Zanzibar pamoja na mama yao.
Yep.
Wako wanasherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mama yao, Mama D, Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz, lakini vile vile wakina wako na kina Juma Lokole, wakina nani.
Okay. Yep.
Sasa sherehe tuseme imetaradadi.
Mambo ni moto.
Mambo ni moto hapa, naona wageni waalikwa wana furaha kuliko hata
Mhusika mwenye shughuli.
mhusika mwenye shughuli.
Kweli, yani wana enjoy kabisa maisha.
Yani aliyowachukua anaamini katika nguvu yao kwamba hawa watu wakiweko kule hawana shughuli ndogo, hawana shughuli ndogo.
Ya, kwa sasa mambo ni burudani. Kabisa.
Unaona bwana. Sasa kuna video hapa bwana ambayo Esma ameweza kuiposti ikionyesha kitu ambacho kinaendelea kule. Keki zinakatwa kama zote, kila Juma Lokole wako pale wanafurahi kweli kweli, kina Issa Azam wako pale wanafurahi kweli kweli. Hao wote ni watu ambao sasa akionekana hivi ndo akina nani sasa wale wanakuja wakina kina Hichibaba wanakuja wanasema unaona hawa yani ukaribu wao mpaka hata na mama wa Diamond ni kwa sababu ya kumtukana Harmonize.
Wa. Kana Harmonize. Lakini hao washakuwa, unajua hawa ni kama vile wanafamilia. Ukija kuangalia Juma Lokole, ukimwangalia Issa Azam, hadi Diamond mwenyewe anasema kwamba Issa ameshakuwa vile kama mwanafamilia, ameshakuwa kama ndugu yangu, anajitoa.
Yeah.
Lakini ukiangalia sasa Issa Azam sasa anajitoa katika engo ipi?
Kumtetea na kumpromote.
Kumtetea tetea tu yani.
Unaona bwana. Kwa hiyo tuangalie hapo kwanza video iliyopostiwa na Esma Platnumz.
Okay.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wewe. Wewe Juma, mbona unapenda kula tu? Ah ah.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia video hapo, Esma akaja akasema kwamba birthday girl ambaye ni Mama Dangote.
Okay. Sawa sawa.
Hapo anaitwa Sada Makeup akaja akasema happy birthday mama, Mungu azidi kukupa umri mrefu wenye afya tele. I love you mama.
Sawa sawa.
Hao ni mashabiki wanaojitambua.
Kwamba mama Mungu akupe umri mrefu na afya tele uweze kuona matunda ya watoto wako pia. Mpaka na ujukuu zao kiwezekana, wakina Tifa wakishatoboa, wakina Nilani, Dailani, NJ wote wakishatoboa waone pia, sema mjukuu wangu amefuata nyayo za babake, naye unachokifanya kama babake alichokifanyaga, umeona.
Upige kipunga pale.
Hiyo inakuwa ni jambo zuri sana kwenye maisha.
Unaweza ukashangaa wakina Tifa wanakuwa wanamkuta Mama Dangote yuko hivyo hivyo.
Yeah.
Alafu watu wengine wanazeeka. Wale mabinti unakuta wanazeeka kwa sababu ya pesa.
Kabisa. Yeah, sasa hivi yani kwa sasa hivi hapo alipofikia Mama Dangote, labda tuseme tu Mwenyezi Mungu tu amue kumuita, lakini masuala madogo madogo kuwa na stress za nini za pesa si ni nini, hayupo tena. Tuseme tu Mwenyezi Mungu naye akishaamua kukuita, ukishafika wakati anakuchukua muda wowote. Lakini mimi naamini Mungu atampa umri mrefu na anaweza akashuhudia mpaka uzao wa wajukuu zake. Sio umeelewa, uzao wa wajukuu wake wakina Tifa, manake Tifa anapata mtoto, Mama Dangote anamcheka sema okay, sawa sawa.
Kweli? Kweli? Yeah. Okay. Huyu hasa kwamba huo ni utoto. Bibi hivyo wanasherehekea birthday.
Jamani, jamani. Kwani wanazuia kwamba au kuna umri wa kusherehekea kwamba ukishafikia miaka ya labda 30 uruhusiwi kusherehekea, au ukishafikia miaka 50 uruhusiwi kusherehekea?
Huyu hapa anasema kwamba da, umenisikitisha sana. Sio makosa yako, lakini chanzo kinatoka kwenye kabila lako.
Kwani mshamjua kabila gani?
Ya, yani chanzo, yani ushamba ambao ulionao una chanzo ni kabila lako.
Mbotela alionao sio wa kwake. Okay.
Mwingine kwamba anasemaje? Anasema kwamba tena yeye ndo anashangilia kuliko vijana, kozi kapitia mengi.
Kwamba yani Mama Dangote pale alipo anapaswa kushangilia kuliko hata vijana, kwa sababu yeye kupitia mambo mengi, changamoto nyingi.
kuliko vijana, kupitia mambo mengi, changamoto nyingi tofauti tofauti. Sawa sawa.
Naona kwa sasa kwamba wacha utoto na hasira kwa maisha ya wenzako. Anasema kwani bibi hana siku ya kuzaliwa? Anasema au shamba tu nakusumbua. Au ni baadhi ya mashabiki ambao wanamkubali Mama Dangote, au sio?
Mama Dangote. Yep.
Yako wanajaribu kumtetea kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba hapati karaha yoyote kwenye siku yake hii pendwa, siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa.
Sawa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba birthday girl yupi tena jamani, mbona wote mpo happy kama ndo mabirthday wenyewe. Hata mimi mwenyewe nilisema kwamba yani wanaposhangilia wale utadhania yani wao ndo wenye party.
Lakini mama yao afu tajiri. Unajua tajiri lazima kidogo muwe na mna furaha kuliko hata yeye yani.
Uonekane una furaha. Kwa sababu ukionekana kama unapiga makofi kwa kinyongo wanaweza kukutoa.
Wasema wewe mbona uko hivyo? Kwa hiyo manake inabidi mnyie mfurahie kwa sababu unajua kwamba hapa sisi tupo na mama wa Simba. Na hapo ukisema ukitaka kujichanganya kabisa, unataka ujue kwamba wale watu ni wakali. Japo jitokeza tu kujifanya umevurugu, mpige kofi Mama Dangote pale. Hautoki hata na sikio hata moja. Wala makucha, sidhani kama utatoka na makucha. Akina Juma Lokole wako lazima watembelee, yani watembee kwenye masikio yako juu. Hatari sana hapo yani. Jifanye tu una akili kampige banzi mama. Alafu cheki kitakachotokea. Uncle Shamte anakufa na wewe. Ni hatari sana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mkimaliza kuimba Juma kashashiba.
Juma of course anakula yani, wenzake wako naimba lakini yeye anakula hapo hapo nini haya. Kwa vizuri sana.
Jamaa anapiga mdogo mdogo. Kwa hata umemchunguza kwa makini.
Anapiga yani wenyewe endeleeni kwa. Nimeona yupo na yeye anaona yupo anacheza na umma tu anachukua tap. Wewe anakula. Unajua maliza hapo mnamaliza kuimba yeye mwenzenu tumbo liko full. Anapumulia juu kama chura.
Huyu mwingine anasema kwamba Juma jamani. Huyu hapa mwingine akaja akasemaje? Anasema kwamba je, upo single? Huna mke, mume au mpenzi? Basi njoo DM upate mchumba, mke, mume, mpenzi. Jenge maisha ya pamoja kwa kuanzisha mahusiano na familia. Usiwe single bwana, shamba. Wachumba wapo wengi mno Tanzania.
Alafu unateseka. Okay.
Jamani, yani asi madomo zege.
Tutakuja one day. Tunasaidiwa kirahisi sana. Kwa hiyo tunafollow page kama hizo, unaunganishwa. Mimi siwezi kuongea. Okay, usijali, nitakukutanisha mambo yatakapoa. Sisi wameshaturahisishia mambo kwa tebo ya pili inaisha. Mambo ni burudani.
Na unaona hapa bwana amekutanisha kutanisha watu. Kwa hiyo ukienda kule manake pia ukubali kutangazwa kwamba nyie bwana ametokea kwenye hili.
Yeah.
Kuwa kama mfano.
Ni vizuri kwa sababu hao pia kwenye group kwenye hiyo kwenye mnachangiwa na pesa. Tunataka tufunge ndoa, tumepeza michango jamani, na kadi unatoa mle mle. Yaani wewe fresh kabisa.
Kumbe.
Yaani pako vizuri sana yani ukisema jamani vijana wangu wanataka kufunga ndoa, jamani tuwasaidie michango hivi, unachangiwa na kuchangiwa. Sio tatizo.
Umesema kwamba huyo mama aliyekaa hapo chini ahimbi, yuko busy na simu, inaonekana anasikia sana wivu. Kuna mama amekaa chini. Huyu hapa hivi.
Nikachoka. Mtu mzima huyo alafu.
Kachoka. Mtu mzima jamani. Wamwache kidogo.
Yeah.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba tunampenda BBT kwa sababu kwamba happy birthday baby girl. Kwa sababu kwamba very nice my family. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema happy birthday kwa sababu kwamba tumia hela ya mtoto, kwamba tumia hela ya mtoto wako mama. Hela ikiisha wapambe wote chali. Unajikuta umebaki mwenyewe tu. Of course. Na hilo analijua.
Atabaki na Esma peke yake.
Unasema kwamba kama namuona Kibwiku angekuwepo leo, DM yake ingekuwa hatari sana. Enjoy mama your day. Kibwiku ndo nani?
Yeah. Kibwiku.
Nani sijui. Kwa sababu kwamba Uchebe mbona jamani hayupo? Kwa sababu kwamba ameamua kuimba kikwetu jamani. Nani huyo msumbufu kaanzisha anajua Kinyakyusa. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.